Tuna taasisi sita. Kwanza kabisa tuna taasisi ya Tauhid, tuna taasisi ya Jamarati, tuna taasisi ya Al-Husna, tuna taasisi ya Khaibara na pia tuna taasisi ya Zamzam. Kwa hiyo tuko maujaji wa takriban wa vikundi sita, tukiongozwa pia na mashehe. Hapa tunao mashehe, yuko Shekhe Yusuf Kidago, yuko Shekhe Isaka Sale. Naomba hawa mashehe kila nikiwataja wanyanyuke kusudi watu wafahamu. Kwanza tunaanza na Sheikh Sale, Sheikh Isaka Sale asimame. Huyo hapo ndo Sheikh Isaka Sale au kwa jina maarufu Dunda. Shekhe mwingine nakuja Shekhe Musa Kundecha, tafadhali simama watu wakuone. Tunakuja na Sheikh Maulid Mkumilo, tunakuja na Sheikh Yusuf Kidago. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mikdadi Kombo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Khairi Hamis Khairi, naona katoka kidogo. Sheikh Osman Maalim. Hawa ndio masheikh wetu ambao tunao hapa, lakini tutawapa fursa baadhi yao, sio wote, kutokana na kuchunga wakati, kwa sababu tunataka tutumie masaa takriban matatu mpaka na nusu kwa ajili ya mawaidha. Baadaye tumwachie mtu mmoja mmoja, kila mtu aingie katika dua yake mwenyewe binafsi. Lakini pia tusikose kuitumia fursa ya leo hii kuiombea nchi yetu amani, kumwombea Mheshimiwa Rais wetu na marais wote wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia pamoja na Rais Ali Hassan Mwinyi na Rais Hussein Mwinyi, kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awape taufiki, awasaidie katika uongozi wao, awaongoze katika njia ya haki na awakinge na kila mabalaa. Na pia tusisahau kwamba mwaka huu tukirudi tuna tukio kubwa tarehe 23 Agosti, kuna sensa. Sensa nayo ni muhimu katika maendeleo ya nchi, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, na katika Uislamu sensa pia imeruhusiwa. Kwa hiyo vitu vyote inshallah tutavifanya. Sasa tunaanza shughuli yetu ya leo kwa kumkaribisha Ustadh Maulid aje aanze kutupa vitu. Falyatafadhal.
Muda gani bwana Sheikh Abbas?
Nakupa dakika 45. Utaweza kutembea nayo. Ndio wewe.
Hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ndugu zangu mahujaji, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an al-Karim anatukumbusha kwamba tuiogopeni sana siku ambayo sisi sote tutarejeshwa kwake, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokichuma na wao hawatadhulumiwa. Allah tabaraka wa taala anaelezea uadilifu wake kwa waja wake kwamba mtu atalipwa katika kila pumzi yake alivyoitumia, matendo yake aliyoyafanya. Kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi na kile ilichokichuma Allah tabaraka wa taala atamlipa, Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Ibadallah, tupo katika viwanja vitukufu kabisa, tena katika siku tukufu ambaye ni yaumu Arafa. Siku hii ni siku adhim ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kwa maana hiyo, uwepo wetu hapa katika viwanja hivi twataraji sisi sote tupo katika hali iliyokuwa nzuri katika kuzisafisha nafsi zetu, katika kumuomba Allah tabaraka wa taala atujalie na kutukubalia ibada yetu adhimu hii, ibada ya hija ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu. Alhajju ashhur ma'lumat. Allah tabaraka wa taala anasema hija ina miezi maalumu. Dini yetu ndugu zangu ni dini ambayo inayokwenda kwa nidhamu na mpangilio na utaratibu. Yawezekana mtu akaona kwamba labda dini yetu inakwenda hovyo hovyo. Hapana, labda kwa wale ambao wasio isoma dini na wasiofuatilia mafundisho ya dini, na ndiyo maana hata swala zina wakati wake, funga vile vile zina wakati wake. Hivyo hivyo Allah anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalumu. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'aluhu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwamba hija ina miezi maalumu ambayo ni mwezi Shawwal, kisha Dhulqa'da, Dhulhijja. Masiku yote hayo, miezi yote hiyo, mtu ana uwezo wa kuhirimia hija. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuwa tayari ameingia ndani ya ibada hii haruhusiwi kufanya rafath, kufanya jimaa. Tayari yeye anakuwa yupo katika ihram. Wala fusuqa, wala kufanya mambo ya ufasik, mambo machafu machafu. Wala jidala fil hajj, wala hairuhusiwi mijadala mbalimbali katika hija. Wama taf'aluhu min khairin ya'lamuhu Allah, wama taf'aluhu min khairin ya'lamuhu Allah, na yale yote mnayoyafanya katika khairi Allah tabaraka wa taala anaelewa. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Allah tabaraka wa taala anasema sasa endaeni zawadi, na zawadi iliyo bora ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakuna zawadi yoyote ndugu zangu ambayo sisi Allah tabaraka wa taala ataturidhia isipokuwa ni taqwa Allah, kumcha Allah tabaraka wa taala. Idha anta lam tartahil bizadi min at-tuqa walaqaita ba'da al-maut man qad tazawwada nadimta alla takuna kamithli lahum zadun wa anta bighairi zad. Ikiwa wewe haujaandaa safari ya uchamungu na ukakutana baada ya kifo chako na watu ambao wameandaa zawadi hiyo, wametekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala, ikiwepo tukio hili la hija. Walillahi alhamdu, sisi sote tupo hapa hali ya kuwa tutarajia msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, kama hatujaandaa hizi zawadi vizuri na tukazihifadhi imani zetu, tukahifadhi hija zetu, basi wallahi nadimta alla takuna kamithli, ukakutana na watu ambao wao wameandaa zawadi hizo, utajuta, kwa nini mimi nisiwe mfano wao? Lahum zat wa anta bighairi zat, wao wameandaa zawadi na wewe umekwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala, hakuna zawadi yoyote. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa bishara njema nyingi kabisa kwa wale mahujaji. Yoyote atakayehiji na wala asifanye machafu wala asifanye mambo ya ufasik, rajaa ka yaumi waladatuhu ummu, anarejea yani mtu mpya, kama vile amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu mpya, yani kama vile umezaliwa upya. Kwa hiyo tuyahifadhi haya matendo yetu. Mtu anapozaliwa upya, kinachotakikana ni kujadidi imani, kuzifanya zile imani kuwa mpya, kubadilisha mfumo wa maisha, kubadilisha yale mazoea ambayo mtu anaweza akafanya dhambi na wala hana hofu ya Allah tabaraka wa taala. Mtu ana uwezo wa kupunguza vipimo, kumuudhi jirani yake, kumdhulumu mtu bila sababu. Lakini ibada hii tayari wewe hisabu unakuwa ni mtu mpya. Kwa hiyo inachotakikana ni kujaddid iman. A'malu ummati ma baina 60 ila 70. Mtume anasema umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 mpaka 70, na wachache wao ambao wanazidi miaka hiyo. Kwa maana hiyo, mtu hata kama amefikisha miaka 40 tu, kuelewa kwamba kilichobakia katika umri wake ni muda mfupi sana. Kama umefikisha hata miaka 35, uelewe kwamba ma baqiya min umrik aqallu biqalilin fima madha. Ndio Nabii alayhi salatu wasalam anasema khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu ni yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yake yakawa mazuri. Kwa hiyo urefu wa umri, kuwa na umri mkubwa sio kheri, isipokuwa kwa sharti alilosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Wangapi katika ndugu zetu husherekea au kumwandalia mzee wao birthday, amefikisha miaka 90, amefikisha miaka 100, hata kama hana ibada yoyote. Kwa hiyo tuelewe, Nabii alayhi salatu wasalam anasema khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu, mbora wa watu ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu lakini na matendo yake yakawa mema. Wangapi katika makufar ambao pia wao wana umri mrefu na wanapewa kila kitu, lakini Allah amewawekea kwa ajili ya kuzidisha madhambi. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Allah anasema wala msidhanie makufar Allah kuwapa muhuli mrefu, kuwapa umri mrefu kuwa ni kheri kwao. La, Allah amewapa umri huo ili wapate kuzidisha madhambi yao, na Allah tabaraka wa taala anaahidi kuwapatia adhabu yenye kuwafedhehesha. Al-Imamu Fudhail bin Iyadh aliwahi kumuuliza mtu mmoja, moja ya wanawachuoni wakubwa kabisa, ni imam. Alimwambia, kama umruk, wewe umri wako ni kiasi gani? Akamwambia 60 sana, mimi nina miaka 60. Imamu Fudhail akamwambia, ahsinu ma baqi yughfaru Allahu laka ma qad madha, fanya uzuri kwa kile kilichobaki, Allah tabaraka wa taala atakusamehe yale yaliyotangulia. Attaibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, mwenye kutubia madhambi. Ndugu zangu katika imani, na sisi sote tuna madhambi. Hakuna mtu ambaye anayejiaminisha kwamba yeye yupo msafi, na hilo liliwapitia hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wao ni afdalun nas ba'da al-anbiya'i wal mursalin, watu walio wabora zaidi baada ya manabii na mitume wote, akina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhum, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo, akina Muadh, akina Hudhaifa, wale ni watu wabora, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapenda kiasi kikubwa, na ndio maana hata akatahadharisha, la tasubu ashabi, adhafa ila nafsihi, msiwatukane masahaba zangu, kwa sababu wamemuhami, wamekaa naye, wametoa mali zao nyingi kwa ajili ya kuisimama Uislamu huu. Leo hii sisi tumeupata Uislamu baridi kabisa, lakini wale masahaba wamepambana kiasi kikubwa.
Lakini pia baadhi yao kutokana na hofu yao ya Allah tabaraka wa taala walikuwa hawajiaminishi na ibada zao. Ndio Ali ibn Abi Talib ilikuwa ikifika hata mwisho wa Ramadhan akisema, ya laita shi'ri manil maqbulu minna fanuhanni wa manil mardudu minna fanuazzihi, kwamba ni nani miongoni mwetu ambaye aliyekubaliwa matendo yake ili tumpongeze, na ni nani miongoni mwetu ambaye hayajakubaliwa matendo yake ili tuweze kumpa pole. Mtu unapojiamini kiasi kikubwa, tayari yawezekana wewe ukafanya mapungufu, na ndiyo mtu inaweza kumpita swala ya jamaa bila sababu, au mtu akaamua kufanya uovu bila sababu yoyote. Kwa nini? Yawezekana labda yeye ajiaminisha. Mmoja anasema mimi watoto wangu wote wamehifadhi Qur'ani, nimesomesha watoto wangu dini, kwani hata mimi kama sijaswali si wataniombea? Kuna watu wanaamini vitu kama hivyo. Kuna mbora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akasema inni la atqakum, mimi nakuzidini ucha Mungu. Hakuna mbora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa afdalu lkhalqi inda Allahi ala alitlaq, mbora wa viumbe hakuna kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye ndiyo imamu al-anbiya wal mursalin. Hajaacha ibada, alikuwa akifanya ibada mpaka mke wake Bibi Aisha anamhurumia, anamwambia inatosha, hata yatawarramu qadamahu, miguu yake inavimba. Anasema je, nisiwe mimi mja ni mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu, Mtume anasema mahujaji na wenye kufanya umra ni wageni wa Allah tabaraka wa taala. Hakuna sharaf kubwa kama hii. Ugeni wote uliopewa katika maisha yako, basi huu ni ugeni mzito zaidi, kwa sababu wewe ni mgeni wa Allah tabaraka wa taala, na umefika katika maeneo ambayo wamekanyaga mitume, akiwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo kubwa kama hilo, na ndio maana tunasema lazima watu wajaddid imani zao, wazifanye imani zao kuwa mpya. Mtu asijiaminishe kusema kwamba mimi nina nafasi, nina uwezo wa kuja hija hata kila mwaka, kwamba anatoka hija mtu alafu anarudia yale yale aliyokuwa nayo. Je, wewe una mkataba na Allah tabaraka wa taala? Chukulia hija hii kama vile ni hijjatul wadai, hija ya kuwaga. Kwa hiyo hii ni fursatun adhimatun fi hayatina. Chukulia kwamba hii ni fursa kubwa sana katika maisha yetu. Ibadallah, al-insanu al-aqil yastaghillu waqtahu bima yakunu sababan liridha rabbih azza wa jalla hatta idha atahu al-yaqin atahu wa huwa ala ahsani ma yakun. Kwamba mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaumaliza wakati wake wote kuyafanya yale mambo ambayo anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu almaut hayana wakati maalum. Umauti hauna umri, hauna sehemu, yaatika baghtatan wa antum la tash'urun. Kwa hiyo mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anaumaliza wakati wake kuyafanya yale ambayo anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala. Akiwa katika biashara yake anamwogopa Allah, hatokee akampunguzia vipimo mtu akamdanganya, kumdanganya kwamba bidhaa hii ni nzuri wakati bidhaa hii ni feki, kwa sababu anajua kwamba mimi nitaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hata idha atahu liyaqin ay almaut, mpaka utakapomfika umauti, atahu wa huwa ala ahsani ma yakun, unamkuta hali ya kuwa yeye yupo katika hali nzuri zaidi. Kwa hiyo falinsanu alaqil yahtasibu ayyamahu wa layalihi bimadha amdhaha, mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anauhisabu mchana wake na usiku wake vipi ameumaliza. Yani anajikagua Kama vile wewe unavyokagua shughuli zako mbalimbali, kwa hiyo hivyo hivyo jikague katika matendo yako, kwamba je, nafasi yangu mimi natakiwa nitoe zaka? Basi unatakiwa utoe zaka. Je, nafasi yangu mimi natakiwa niwasaidie fuqara wal masakin? Unatakiwa kuingia hivyo. Na huo ndio Uislamu, ndugu zangu katika imani. Uislamu ni jambo kubwa. Ibadatullah ndiyo jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ametuumbia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala hatukuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo ukajiona wewe unaakhirisha ibada kwa ajili ya mambo yako ya kidunia, basi wewe haujatambua lengo la kuumba katika dunia hii. Maqasid dunya thalath. Al-Imam Raghib al-Asfahani anasema makusudio ya kuumbwa katika dunia ni mambo matatu tu. Jambo la kwanza ni ibadatullah, kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jambo la pili ni imaratul ardh, kuimarisha ardhi. Uislamu unaruhusu mtu afanye biashara, unamruhusu mtu afanye kilimo, atafute madini, maadamu tu analinda mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Mara nyingi mtu anaweza kuambia mimi nafanya biashara, nipo katika ibada, lakini bado anafanya dhulma. Au mimi nafanya kazi hii katika ibada, mimi ni electrician, fundi umeme labda. Utakuwa katika ibada pale ambapo katika hiyo kazi yako inazingatia kutoruka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo la pili ni imaratul ardh. Makusudio ya kuumbwa katika ardhi ni kuimarisha hii ardhi. Lakini jambo la tatu ndiyo khilafatu fil ardh. Allah anasema inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba Allah anawaambia malaika, nimekujalieni, nimewekeni na kuwekeeni katika ardhi hii kupatikana khalifa, kiongozi. Yote haya ndugu zangu tunakumbushana ili kuelewa sisi kusudio la kuumbwa. Kusudio kubwa la kuumbwa ibadatullah, ambayo kwa kusudio hilo ndiyo maana sisi tupo maeneo kama haya na kuondoka katika miji yetu mbalimbali, katika nchi zetu mbalimbali, na kuyaacha mambo mbalimbali kwa ajili tu ya kutafuta radhi za Allah, kwa ajili ya kupata msamaha. Bahati kubwa iliyoje kwa mahujaji kipindi hichi ambapo Arafa imeangukia yaumul Jumaa, ambao ni Hajjul Akbar kama alivyosema Sheikh hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hijjatul wadai, Mtume amehiji hija moja, na ile yaumu Arafa ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja katika siku ya Ijumaa ipo saa ambayo mja hamuombi Allah tabaraka wa taala isipokuwa dua yake inapokelewa. Na wengi katika ahlul ilmi wanazungumzia ni kuanzia ile la asri mpaka magharib, na ndio wema waliotangulia walikuwa wakitumia vizuri wakati huo. Kuna watu ukisoma maisha ya wale matabiin, wengineo walikuwa hawatoi ruksa hata kuzungumzishwa mambo ya kidunia, hususan inapokuwa siku ya Ijumaa, tena katika muda ule wa asr mpaka al-maghrib, ambao kila mmoja wetu hapa atakuwa anamlilia Allah tabaraka wa taala, kumuomba Allah ampe hidaya, kumuomba Allah au atuongoze Waislamu wote na familia zetu, na kila mmoja anajijua katika nafsi yake zaidi kuliko anavyojuliwa na mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujadidi iman, tuzifanye upya imani zetu. Ibada hii ni kubwa, ibada hii ni adhim. Kutekeleza nguzo ya Uislamu, umetekeleza jambo kubwa sana. Wallahi, kuna watu ambao wanatuzidi kila kitu sisi bikathirin. Kama mali, wana mali nyingi zaidi. Kama nguvu, wana nguvu nyingi zaidi. Kama nafasi, wana nafasi nyingi zaidi. Kama manasib, vyeo, wana vyeo vikubwa zaidi. Lakini Allah tabaraka wa taala hajawapa taufiki ya kuja kutekeleza ibada ya hija. Wangapi wana uwezo wa kutumia mamilioni, anakwenda Singapore na sehemu nyinginezo, Paris, kwa ajili ya kupumzika tu na kutumia mamilioni, lakini hajawahi kuja kutekeleza ibada ya hija. Mtu anachukua familia yake anakwenda Dubai, anakaa wiki mbili tatu katika hoteli ambayo nyota 5 na kuendelea, na anatumia mamilioni, na hapo hapo ukimwambia ibada ya hija anasema bado Allah hajaniita, bado mimi sijajiandaa. Yani wengineo anaona kwamba tayari akishakuja katika ibada hii tayari amekwisha fungika, atatakiwa ayaache mambo yake mbalimbali. Na ndiyo hali halisi ndugu zangu katika imani. Innal mauta laysa lahu makanun muayyan wala yawmun muayyan wala waqtin muayyan yatika baghtatan wa antum la tash'urun. Umauti hauna umri maalum, wala hauna wakati maalum, wala hauna siku maalum. Ukifika umauti, ukifika basi wewe wakati ukifika utaondoka tu. Ajibtu liman nasiya almaut wa huwa yara man yamut. Anasema msemaji, ninamshangaa yule ambaye anayesahau kifo wakati kila siku anaona watu wanakufa. Ni jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo tuzijadidi hizi imani ndugu zangu. Siku ya leo ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala ajifaharisha kwa malaika wake, yatabaha limalaikatihi, akiwaambia undhuru ila haula, waangalieni hawa waja wangu hawa, jauni shu'than ghubra ashhadu anni qad ghafartu lahum. Allah anajifaharisha kwa tukio hili la Arafa. Ni tukio kubwa kabisa ambao hakuna siku ambayo Allah tabaraka wa taala huwaepusha watu na moto kama siku hii ya Arafa. Anasema Allah kuambia malaika wake, waangalieni hawa waja wangu, wamenijia mimi hali ya kuwa wana mavumbi, wamechoka, shuhudilieni kwamba mimi nimewasamehe. Kwa hiyo ni fursa adhima iliyokuwa kubwa sana ambayo ihesabu pengine mimi na wewe hatuwezi kuipata fursa hii. Na hata Nabii alayhi salatu wasalam, ndiyo maana katika Hijjatul Wadaa aliwaambia la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, kwamba huenda tusikutane tena baada ya mwaka huu. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefariki kabla ya kufika katika mwaka ujao. Kwa hiyo hata wewe na mimi chukulia ibada hii ya hija pengine ndiyo ibada yako ya mwisho, hautopata tena fursa. Kwa hiyo lazima tuzihifadhi ibada hizi ndugu zangu katika imani. Ahsinu ma baqi, lazima tuyakarir na tuyazingatie maneno ya Imamu al-Fudhail bin Iyadh aliyomwambia yule mtu kwamba ahsinu ma baqi, fanya uzuri kwa kile kilichobaki, yughfaru Allahu laka ma qad madha, Allah tabaraka wa taala atakusamehe wewe kwa yale ambayo yaliyotangulia. Umri takriban wa wengi tuliokuwa nao hapa, kilichobakia ni kichache sana. Ma baqiya min umrik aqallu biqalilin fima madha. Leo zakuta mtu tayari amekwisha, umri umekwenda, lakini bado anatamani kufanya maasi, kwa sababu sheitani hakuachi au hatuachi sisi, hususan ambao wametekeleza ibada hii ya hija. Na hata watu kule mitaani, mtu anapofanya munkar wanasemaje? Yule haji yule si ameenda Maka yule. Yani inakuwa ni kutiuko, kwa sababu hata wale makufari wanaelewa uzito wa ibada hii, kwamba wanajua hao waumini wa Kiislamu wanakusanyika ulimwenguni kote. Tukio hili lashuhudiwa ulimwengu wote kwa ajili ya kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu asili ya dini yetu ni dini iliyokuwa safi kabisa. Na ndiyo maana leo wewe vaa kanzu tu, kanzu yako nzuri nyeupe, umenyosha vizuri, alafu kaa kwenye baa. Wale wote wanaopita pale watakuwa wananyoshea vidole, yule shekhe amekaa baa pale. Pengine maskini hata mtu haelewi ile suratul Fatiha. Kwa nini? Uislamu asili yake ni dini iliyo safi. Ndio unaweza kukuta kafir anasema huyu si Muislamu huyu, Fulani kanidhulumu bwana, alafu ni Muislamu yule. Yani yeye mwenyewe kafiri anaelewa uzito wa Uislamu, lakini bilasaf, kwa masikitiko makubwa, falmuslimuna dhalamu lislama, sisi Waislamu tumeudhulumu Uislamu pale tulipo uweka Uislamu ni jambo dogo sana. Yani Uislamu ni jambo kama la mukhtasar, mtu akiamua anafanya mambo ya dini, akiamua hafanyi, yani kama vile ni jambo la dharura baada ya mambo yake mbalimbali ya kidunia. Wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.